Kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis amekuwa na usiku wa kwanza mtulivu hospitalini baada ya kulazwa akiwa na maambukizi katika mfumo wa kupumua. Afisa mmoja wa Vatican amesema taarifa zaidi za kimatibabu zitatolewa baadaye leo. Papa Mtakatifu alipelekwa jana mchana katika hospitali ya Gemelli mjini Rome kwa ajili ya vipimo baada ya kukumbwa na matatizo ya kupumua katika siku za hivi karibuni.
Sì, no, purtroppo ho saputo la notizia del Papa, mi dispiace perché è una persona di cui ho un fortissimo rispetto, soprattutto in questo momento la sua opinione mi sembra una persona razionale, anzi una purtroppo delle poche persone razionali che vogliono mandare un messaggio di pace, che spinge la pace in questo momento, e quindi sì, spero si riprenda al più presto e possa riprendere a fare le celebrazioni.
Nimesikitishwa kusikia habari kuhusu Papa na samahani kwa sababu ni mtu ambaye ninamheshimu sana, haswa wakati anatoa maoni yake. Anaonekana kwangu kama mtu mwenye busara. Hakika yeye ni mmoja wa watu wachache wenye akili timamu wanaosukuma amani. Natumai atapona haraka iwezekanavyo na kuendeleza sherehe zake za kila siku. Papa Francis mwenye umri wa miaka 86 ambaye wakati akiwa kijana sehemu ya mapafu yake iliondolewa. Hata hivyo, imethibitishwa hana maambukizi ya COVID-19, lakini ataendelea kuwa hospitalini kwa siku kadhaa kwa matibabu. Kiongozi huyo wa Kikatoliki anatarajiwa kuongoza maadhimisho ya Jumapili ya Matawi mwishoni mwa wiki hii, na haijulikani kama hali yake ya kimatibabu itaathiri ratiba ya wiki takatifu itakayoisha Jumapili ya Pasaka mnamo tarehe 9 mwezi Aprili. Pia Papa Francis amepangwa kuzuru katika taifa la Hungary mwishoni mwa Aprili. Siku ya Jumatano asubuhi aliongoza hadhira yake ya jumla ya kila wiki katika uwanja wa St. Peters. Papa Francis alikuwa mwenye roho nzuri, lakini alionekana akiwa na huzuni huku akisaidiwa kuingia kwenye gari lake. Awali Vatican ilisema Papa alienda hospitalini kwa uchunguzi uliokuwa umepangwa awali, lakini vyombo vya habari vya Italia vimetilia shaka maelezo hayo baada ya mahojiano ya televisheni kufutwa.